Basi mpenzi mtazamaji wa runinga ipendayo ya Undugu TV, Bwana ni mwema, Bwana ni mwaminifu. Mungu ameweza kutembea nasi wiki yote tangia siku ya Jumatatu hadi siku ya leo ambayo tunakamilisha wiki. Hakika tunalo sababu ya kumshukuru Mungu, maana Biblia inatuhimiza jinsi ya kumshukuru Mungu kwa kila jambo. Basi nitakushukuru pia wewe mpenzi mtazamaji, maana umekuwa mwaminifu, umetembea nasi, umekuwa mvumilivu kwa kila hali na kwa njia zote, na hakika naamini ya kwamba umeweza kubarikiwa. Pia nikimshukuru mtumishi wa Mungu ambaye ameweza kunena nasi hiyo wiki yote. Kwa kweli mahubiri yake yameweza na kutujenga na kutuinua kiroho na kutuimarisha na kutupa nguvu, na ndiposa nasema ya kwamba Bwana akambariki sana na pia akaweza na kukubariki. Basi tuko naye siku ya leo tunapomalizia wiki hii, atazidi na kutubariki pia. Kabla hujatoka na kuenda katika nyumba za kuabudu, kwa wale ambao wanaabudu siku ya leo, basi hebu tuabudu pamoja katika kipindi chako kwa dakika chache tu ukipendacho cha Manyunyu ya Baraka. Basi barikiwa na wimbo huu, na hatimaye nitamwalika mtumishi wa Mungu ili aweze kunena nasi ujumbe ambao Mungu amemtayarisha kwao. Asante.
Mtazamaji, ningependa sana siku ya leo kuwasalimu katika jina la Yesu Kristo. Amjambo? Nami si jambo. Ninafurahia sana katika Bwana kuwa mbele yenu siku ya leo kwa runinga yenu mnalolipenda Undugu TV, na pia kuwa na nafasi ya kusikiza ama kuangalia kipindi cha Manyunyu ya Baraka. Najua kimekuwa cha baraka kwako na najua kitazidi kuwa cha baraka hata kwako. Kwa basi mimi nina furaha sana kwa ajili ya jambo lile. Nikipenda sana kuleta ujumbe wa Mungu kwetu zote, na kabla sijaleta, kwanza nijitambulishe kwenu. Mimi ni Reverend Shem Muinde, ninahudumu Nairobi Seventy Quarter, Imara Daima Pastorate, na napendezwa sana ni kuleta neno lake Mwenyezi Mungu kwenu. Nikiomba kwanza tuweze kuomba kabla tujaendelea. Baba Mungu uishiaye milele, twanyenyekea mbele zako tukitubu hata makosa ya mioyo yetu, na ili uweze kutusamehe. Kwa ajili ya kipindi hiki cha Manyunyu ya Baraka, na kuomba Bwana uweze kuzidi kusimamisha hata TV letu la Undugu, na hata kwa ajili ya neno lako lilio mbele yetu. Bwana, ninakusihi ukaweze kunitumia kama chombo, ukafungue masikio yetu, mimi na mtazamaji tuweze kubarikiwa nawe. Neema yako Bwana tunakuomba ikatutoshe. Kwa Yesu Kristo tumeomba, amen. Basi mtazamaji, leo ningependa tuongelelee jambo nyingine, na lile jambo tunalitoa katika Biblia Isaya sura ya 43 na mstari wa kwanza na hata wa pili. Na neno tunalo siku ya leo ni tusiongope. Na wakati nasema tusiongope, mtazamaji, najua watu wanaongopa kwa sababu ya uoga fulani. Watu wanaogopa kwa sababu ya mambo labda yanawatisha. Watu wanaogopa kwa sababu ya kuona wameshindwa. Watu wanaogopa kwa sababu hawana tumaini juu ya lile jambo. Lakini siku ya leo mtazamaji, ningependa tujifunze ili neno tusiogope. Na hili neno tunalitoa katika hicho kitabu nimesema cha Isaya sura ya 43 mstari wa kwanza na hata wa pili. Na kwa heshima yake Mwenyezi Mungu, wacha tusome. Lakini sasa Bwana aliyekuhukuru, he Yakobo, yeye aliyekuumba, he Israeli, asema hivi: usiogope, maana nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako, wewe wangu. Upitapo katika maji mengi, nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugharikisha. Uendapo katika moto, hautateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza. Nimesema siku ya leo tunajifunza neno la tusiogope, nikiamini ya kwamba ni siku zote tunaamka tukielekea kwa hekalu zake Mwenyezi Mungu, mahali tutafundishwa mambo tofauti tofauti. Lakini kabla hujaenda, nataka tufikirie kwa pamoja, kwa nini Mungu hataki tuogope? Mungu anawaambia wana wa Israeli, msiogope. Wewe Yakobo usiogope, maana mimi niliyekuumba na ninajua sababu ya kukuumba na kuendelea kwako na hata mwisho wako na ujua. Wakati huu wana wa Israeli walikuwa wamepelekwa uhamishoni kule Babeli, na wakati walikuwa kule, unabii wa Isaya ndio anatoa hapa, tumesoma, na anawaambia wakiwa uhamishoni, msiogope hata kama hamko kwa nchi lenu, hata kama nyinyi mko kwa mateka, mimi najua wakati ujao na nimewapangia mambo mengine tofauti na kuwa kule kama watumwa. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kusema nini siku ya leo? Biblia inatufunza kutoogopa, na amewaambia wana wa Israeli, mimi ndimi niliyekuumba toka tumboni mwa mamako. Mungu ndiye alikuleta ulimwenguni huu, wewe mtazamaji. Anajua kusudi la kukuleta, anajua hata siku zako za kuishi ulimwenguni huu, anajua yale unapitia, jinsi alijua yale Waisraeli walipitia, na anajua hata kesho yako. Na ndio nakwambia yale unapitia siku ya leo yasikufanye kuogopa. Badala ya kuogopa, mtumainie na uenende na mbele. Bwana Mungu anasema anatambua yale unapitia, na ndiye anakwambia usiogope, maana anajua jinsi atatekeleza njia zako, hata kama wakati huu unaumia. Wale walikuwa Babeli wakiumia, Wale walikuwa Babeli kama mateka, wale walikuwa wamehamishwa nchi yao, wale hawakuwa na matumaini, lakini kulingana na mawazo ya Mungu kwake alikuwa amewapangia jinsi ya kuwakomboa. Akawaambia, hata mkipita kwa maji mengi hayatawabeba, mkipita kwa mito haitawabeba, mkipita hata kwa moto hamtateketea. Je, mtazamaji, siku ya leo wewe unapitia mambo gani? Ni changamoto gani unapitia siku ya leo? Ni yapi yanakuumiza moyo? Ni yapi yanakukera siku ya leo? Wale waliumizwa kuwa nchi ya uhamisho, lakini Bwana hakuwaachilia. Wewe unapitia changamoto hii na lile, haijalishi. Bwana anatuambia tusiogope. Bwana Mungu anakuambia wewe na ananiambia mimi tusiogope, maana mipango yake ya kesho kwetu ni tofauti na yale tunapitia. Ni juzi ulimwengu wote uliingia ugonjwa wa korona, na kila mwanadamu akawa na utata wa maisha yake, na hata sasa ugonjwa unaendelea kuongezeka. Lakini mtazamaji, neno lake Mwenyezi Mungu na Mungu mwenyewe anatuambia tusiogope, yeye anajua kesho yetu. Hata kama kuna yale mambo tunastahili kuyafanya kwa njia za kujisaidia, hayo ni yetu na kweli tutayafanya, lakini usaidizi wa kweli unatoka kwake Mwenyezi Mungu. Anawaambia wana wa Israeli, mlibebwa kama mateka na kupelekwa Babeli. Ni kweli mnaishi nchi sio yenu. Ni kweli mliacha watu wengine wenu na huko Yerusalemu, lakini mimi mwenyewe nawaahidia ya kwamba nitawakomboa na kuwarejesha kwenu, na hivyo ni kuwaeka tumaini. Yale unapitia yote siku ya leo, yale yanakufanya uongope, neno lake Mwenyezi Mungu siku ya leo linatuambia tusiongope. Bwana Yesu asifiwe. Wale Waisraeli anawaambia hata mkipita kwa moto hamtateketea, na hata mkipita kwa maji mengi hayatawabeba. Wewe ni changamoto gani unapitia? Ni gani zimekushinda? Ni gani zimekufanya usiwe na tumaini? Bwana Mungu siku ya leo anatuhakikishia ya kwamba kesho yetu anaitambua vema. Matatizo tunayoyapitia anayatambua hata sasa. Ni wiki hii tu watoto wamerudi shuleni. Najua kwa wazazi wengi wanaogopa hata kupigiwa simu na walimu kuhusu karo za shule. Nataka kukuhakikishia ya kwamba aliyekupea yule mtoto, aliyekubarikia na yule kijana na msichana, ana mipango ya yule mtoto kumalizia shule. Usiongope, maana aliyekuumba anakuambia usiongope. Mtumainie Bwana na utazamie yale yote ametuambia. Mungu anatuahidia kutukomboa kwa yale yanatusumbua. Je, wewe unasumbuliwa na yapi? Ni mambo gani yamekuwa na uzito kwako? Ni mambo yapi yamekuwa yanakuumiza moyo? Ni amani umekosa? Usiogope, kesho yako kwako kutakuwa na amani. Ni upendo umekosa? Usiogope, kesho yako kutakuwa na upendo. Ni kazi umekosa? Usiogope, Bwana anayo mipango mema ya kukutafutia kazi. Ni ugonjwa unakuumiza na ni kama unatazamia wewe, ni kama umefika mwisho wa maisha. Wacha nikwambie mtazamaji, hata kama ugonjwa umechukua muda kwa mwili wako, kesho yako kuna uponyaji, maana Kristo Mungu wetu anatuahidia kutukomboa. Hata kama tutaishi kwa inji za uhamisho, kuna wakati Bwana ataturejesha. Wale waliishi pale miaka 70, wale waliishi pale miaka mingi, lakini hatimaye Bwana aliweza kuwakomboa. Usiogope, maana Mungu anatazamia kukukomboa na kukuondoa kwa lile dhiki unalolipitia. Bwana atuwezeshe tusije kuwa watu wa kuogopa, bali tusimamie imani yetu na tusimamie wokovu ulio ndani yetu. Tusimame, tusiogope. Ametuhakikishia yeye ndiye aliyetuumba, anajua na ametuambia ya kwamba hatutateketea kwa moto, hatutateketea hata kwa maji. Hivyo basi ni kumaanisha sisi tuko safe, tuko mahali pake Mwenyezi Mungu. Usiogope, hata kama uliweza kupoteza jamaa wako, hata kama uliweza kupatwa na ugonjwa, hata kama ni utu na uita wa corona, usiogope, kesho yako i mikononi mwa Bwana. Hata kama kuna changamoto zinafananaji kwako, simama na umtumainie Bwana. Usiogope, maana ametuhakikishia kesho yetu iko tofauti na yale tunayoyapitia. Basi mtazamaji, nakutakia mema, nakutakia mibaraka ya Bwana mwaka huu wa 2022. Zaidi ya yote nakutakia hata Jumapili ya kukupendeza na kubarikiwa. Nikiomba tuzidi kuangalia vipindi vyetu katika Undugu TV, na zaidi ya yote kipindi cha Manyunyu ya Baraka kiwe cha kutuinua kila siku. Neema ya Bwana ikutoshe, na pia yale unahitaji Bwana akupe. Basi na tuombe. Baba uishiaye milele, jina lako litukuzwe. Mara tena tumbele zako tukishukuru jina lako na hata wokovu wako uliyetupea kupitia kwa mwana wako Yesu Kristo. Naombea mtazamaji siku ya leo aendapo kutoka sasa na kuelekea kwa hekalu yako, na ili Bwana ukaweze kumbariki, bariki hata madhehebu zote Bwana, bariki Bwana hata watu wako wote kwa njia zako za kipekee. Wale wanasafiri kutoka sehemu hili kwenda nyingine, Bwana tembea na wao. Wale huenda ni wagonjwa, Bwana tunaomba ukawanguze na ili wakaweze kupona. Wale wamekosa upendo, Bwana rejesha kwao. Wale Bwana wamekosa tumaini, Bwana wape tumaini. Neema yako tunaomba itoshe kila mmoja. Na Bwana, yale yote tunajifunza kwa Manyunyu ya Baraka, Bwana, wacha ikawe ya msaada kwa kila mmoja. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba, amen.
Naam, mpenzi mtazamaji, kwa kweli neno la leo limeweza na kutuinua sana. Neno la leo limeweza na kugusa mioyo yetu. Kama vile mtumishi wa Mungu ameweza kunena nasi kuhusu uoga, usiogope. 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 By the way, ukifanya utafiti kwa wale ambao ni wasomi wa Biblia, ukifanya research yako utapata ya kwamba neno usiogope, fear not, not fear, linaappear katika Biblia 365 times. Na by the way, 365 days makes a year. Meaning, kila siku unapoamka, Biblia ama neno la Mungu linakuambia kwamba usiogope. Usiogope kwa sababu gani? Usiogope kwa sababu kunaye ambaye unahitaji na kumgeukia hofu inapokuja. Na tumeweza kufunzwa, hakika ile neno binafsi limeweza na kunibariki sana na kunigusa. Na ninaamini ya kwamba hata wewe pia umeweza na kubarikiwa. Maana anatuashua kama vile tumeona katika kitabu hicho cha Isaya mlango wa 43. Unapopita katika maji, unapopita katika moto, maji ni changamoto, moto ni changamoto. Na mfano mwema tunauona na vijana ambao walijulikana kama Shadrach, Meshach na Abednego. Walishikwa na wakatupwa katika tanuru, lakini Mungu akawapigania na Mungu akasimama nao. Kile ambacho Mungu amesema ni lazima akakitekeleze. Maana Mungu si mwanadamu ili akapata na kudanganya. Basi wewe unaogopa nini? Hofu yako iko upande gani? Unaogopa ni kwa ajili ya maadui? Unaogopa ni kwa sababu gani? Unaogopa ni kwa ajili ya changamoto ambazo zinakukumba? Ni nini ambacho kinakusababisha kuwa na woga? Usiogope mpendwa, maana kunaye Mungu ambaye ni mkubwa. We have a God who is bigger than our problems. We have a God who is able. We have a God who is able to fight even for our enemies. Kwa hivyo tafadhali, uoga ukapata na kutuondokea na Mungu ataweza na kutupigania. Asante sana, tumemaliza wiki. Bwana akubariki sana, na Bwana akapata na kukuinua, na Bwana akaweze na kukufungulia milango yote ya kila aina. Basi tutamalizia na kibao hiki, na kama vile ninavyopenda kusema kila mara, na neno litaweza na kuendelea. Bwana awe nawe.